Mambo ni aje mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia. Muda mwingine tena wasaa mzuri kabisa na kwenda kuzungumza na mwimbaji ambaye nilialikwa kwenye mahojiano hivi karibuni pale Times FM. Na kulikuwa kuna mahojiano na wawakilishi wa Boomplay Music, ile application ama ile platform ambayo unaweza ukasikiliza muziki, kustream muziki ambayo kwa Tanzania inafanya vizuri sana. Sasa wakanieleza wakaeleza kwamba kuna msanii anaitwa B2K ambaye asili yake ni Njombe, Makambako Njombe, ambaye anaongoza kwa kuwa yani namba zake kwenye platform hiyo ni kubwa kiasi ambacho amewazidi hata wasanii wengi sana wakubwa.
Yes, Makambako Njombe. Yeah.
Yani na vile vile kabla hajaweka nyimbo zake kwenye platform hiyo walikuwa wanapata request nyingi sana kutoka kwa watu ambao wanataka nyimbo za B2K zipatikane kwenye hiyo platform ya Boomplay. So wakawa wanajiuliza huyu jamaa nani huyu? Kwa sababu sio msanii ambaye unamsikia akitajwa tajwa sana miongoni mwa wasanii wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, lakini muziki wake ni mzuri sana, anafanya vizuri mno. And of course ana kijiji, yani Njombe. Nilikuwa naangalia YouTube yako muda sio mrefu.
Yeah.
Nimeona ulienda Mbinga, Ruvuma, au sio?
Yeah, Mbinga. Yes, kweli. Mbinga ya kweli.
Nikaona ulivyopokelewa, lakini show ilivyokuwa na nyoyo. Ilikuwa ni show ya lini?
Ilikuwa ni show ya weekend hii iliyopita. Ilikuwa ni Jumamosi.
Ilikuwa ni show ya nini?
Ilikuwa ni show ya Tigo.
Ah, okay, na wewe ulikuwa mmoja kati ya wasanii.
Yeah, mimi pia nilikuwa ni moja kati ya wasanii ambao kwa sababu wale walivyoenda kule wakasema tutajeni wasanii ambao mnawapenda tuwaletee.
Okay.
Kwa kwenye ile orodha na mimi nilikuwepo.
Ehe. Kwa sababu niliona pia ulikuwa unabebwa juu juu ulipowasili.
Yeah. Kweli nilipofika nashukuru Mwenyezi Mungu kiukweli mimi kule ni moja kati ya watu ambao wanapendwa na kufuatiliwa sana. Kwa hiyo nilipofika kwanza watu walikuwa hawaamini kama kweli naenda.
Yeah.
Kwa hiyo hata nilivyoenda walianza kina Stamina wakafanya wakashuka wakaimba wakaimba wakaimba, mimi nikaa nimebaki kwenye gari. Yaani mashabiki walikuja kwenye gari wakazunguka gari wakafungua milango wakanitoa na kuninyanyua juu. Kama unaona Instagram yangu nimepost vile.
Oh yeah.
Yes, kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wananipenda sana na hata hapo kwenye matangazo nilipopanda stejini pia kiukweli nashukuru Mwenyezi Mungu pia nilipata challenge kwa sababu kwanza MC alianza kumpandisha mzee wa Bwax. Alipompandisha mzee wa Bwax aliamsha mpaka nikaogopa nikasema hii hivi amemaanisha mzee wa Bwax mimi nipo. Mimi nikipanda inakuwaje? Kwa hiyo nilikuwa naogopa kama yule kaamsha mimi nikienda sitaamsha zaidi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nilipopanda mimi niliamsha zaidi. Yaani watu walisahau kabisa kwamba kuna mtu anaitwa mzee Bwax amepanda pale. Kwa hiyo nilipanda nikafanya kitu kizuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru mashabiki wanaonisupport.
Yaani huyu ni msanii ambaye ukimpeleka mikoa gani ambayo wewe kule ni noma sana?
Na tunaanzia Morogoro tu hapa, Morogoro, Dodoma, Iringa, Mbeya, Ruvuma, Rukwa.
Aha. Okay.
Yes.
Huyu ni msanii ambaye ukimpeleka kwenye hii mikoa aliyoitaja, unaweza akakuumbua kaka. Makaka hawa wasanii wetu hawa.
Yeah, kweli.
Bwana mdogo anaweza akakuumbua pande hizo kwa sababu kule anapendwa balaa. I say kwanza turudi kwenye issue ya Boomplay.
Yes.
So wao ilibidi wakutafute au ilikuwaje?
Yeah. Wao walinitafuta. Kwa sababu mimi kipindi ambacho mi naweza kusema nimebahatika kuwa na watazamaji wengi sana YouTube.
Aha. Mm.
Kwa kuna watu nikiwa nikikaa nao wananiambia bwana unatakiwa upeleke nyimbo zako kwenye platform zingine.
Okay.
Kwa hiyo nikawa najiuliza sasa hawa kama hawa Boomplay nawapataje?
Mm.
Sijui labda ma Audiomack kufanya nini na naingiaje? Sio, umeelewa?
Yeah.
Lakini siku nyingine nikakuta nimepigiwa tu simu, bwana unaongea na mtu kutoka Boomplay, tunataka tufungue account yako hiyo ya Boomplay, itakuwa inakuingizia hela.
Mm.
Na kweli nilipopeleka nyimbo zangu, nashukuru haikupita miezi miwili nilikuwa nimeunganisha account yangu ya benki. Naanza kuongea, mbona benki sijaweka hela, hela zimetoka wapi?
Unashangaa hela zimeongezeka tu.
Kumbe ni Boomplay. Kwa hiyo nawashukuru sana kiukweli.
Okay.
Mimi bro sina manager.
Yeah.
Sina mtu ambaye yuko nyuma yangu ananisupport.
Mm.
Yaani ukiona nimefanya video kali, nimefanya audio kali na push, maana ni nguvu zangu mimi mwenyewe.
Yeah.
So nguvu ninazipata kwa watu kama ndio hivyo wanavyonisupport. Mtu maana akiingia Boomplay akistream nyimbo yangu, mimi pia napata chochote kitu.
Mm. Okay.
Kile chochote kitu ndio ambacho nashutia video, nafanya promo kama hivi niko huko ugenini, maisha yanaendelea.
Yeah. Okay. So anaitwa B2K. Sidhani kama nimetambulisha jina lake hapo.
Yes, kweli.
B2K ndio jina lake. Na hili ni swali naamini kwamba unaulizwa sana kuhusiana na jina la B2K kwa sababu B2K ilikuwa kundi la kina Omarion na wengine.
Ndio. Ndio.
Kwa nini ulijiita B2K?
Nilijiita B2K kwa sababu mimi naitwa Batweli Kinyunyu.
Yeah. Ah, okay.
Yes. Kwa hiyo nilichukua B na 2 ya kwenye jina langu, alafu nikachukua na K ya kwenye ubini, Kinyunyu.
Ah, B mbili. Oh, okay, B2K.
Ndio nikajiita B2K.
Oh, okay.
Yes.
Halijakuletea shida hili jina mara kwa mara kuulizwa kwani unajiita B2K?
Nimeulizwa sana lakini kwa sababu maana yake nini nayo na kwa huwa inakuwa haina shida.
Ina maana inaeleweka. Okay.
Yes.
Sawa sawa. Sasa YouTube vile vile namba zako ziko juu sana. Kuna ile ngoma ambayo inaitwaje?
Tunaendana.
Tunaendana na wewe.
Yes.
Bonge moja ya ngoma nzuri sana.
Shukrani.
Nadhani hiyo ndio ilifungua milango, si ndio?
Yani kweli, ile ni moja kati ya nyimbo ambayo ilifungua milango kusema, yani kusema ukweli, kwa sababu ni nyimbo ambayo mimi naweza nikasema mimi sikuwahi kuifanyia media tour ile nyimbo brother.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani Mwenyezi Mungu ananiona. Nilivyoiachia naweka, yani niliweka tu YouTube basi. Lakini yani unaweka tu YouTube, yani kesho yake nikakuta mitandaoni watu wanaposti sana.
Yeah.
Yani kwa hata Instagram yangu ilianza kukua baada ya kuachia ile nyimbo.
Okay.
Maredioni inapigwa, mtaani inapendwa sana. Hata show, kupata show saa zile mtu anakuita serious kwamba ukienda ana respect kwamba yes, huyu ni B2K nafanya naye kwa ajili ya ile nyimbo tunaendana.
Yeah, kwa sababu ya hiyo ngoma hiyo. Ile ngoma ni kali sana mwanangu.
Nashukuru sana.
Sasa hivi na views zaidi ya 1,200,000.
Na 200,000.
So kwa msanii ambaye sio kwamba ametoka nchi nzima, hizo namba sio za mchezo.
Yes.
Mzee, una kitu gani?
Yeah, kweli.
Naambiwa kwamba Makambako kule ambako ndo nyumbani.
Yes.
Yaani kule wewe ni mfalme mzee. Hebu niambie huko ukoje?
Kweli.
Jina la B2K likoje?
Mimi Makambako kweli ni mfalme, sio Makambako tu na Kusini kiujumla, kwa sababu wao step zangu pia wanachangia.
Oh yeah. Okay.
Unajua mimi ni yule mtu ambaye sinaga aibu. Yaani mimi nikifeli nakwambia kabisa bwana, mimi nimefeli na malengo yangu ni kufanya hiki na hiki na hiki na hiki.
Uh-huh.
Siwezi kufikia hapa, nahitaji msaada. Kwa popote pale naweza kufanya.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakifanya nilikuwa labda nataka kushuti. Nikiwa nataka kushuti na kwa sina hela. Na kwa na hela lakini ndogo, unakuta labda director amekwambia milioni na nusu au milioni 2, unakuta mimi labda nina 500,000, naenda nanunua daftari, nanunua na pen, napita mtaani, bwana mimi naitwa B2K, ni msanii, naanza kuchangisha.
Yeah. Yeah. Unaanza kuchangisha?
Mimi Makambako ilikuwa inanichangia mpaka milioni 2 na nikabidhi, bwana hizi hapa chukua. Yaani unajua ile brother, mtu anakupa hela, yani sio mtu tu mtaani, yani anakupa mtu umekutana naye, lakini pia kuna wale wazee, mtu anakupa alafu anakufanyia na dua kabisa, bwana kila laheri, mimi ninakupa kwa moyo wote, utakachokifanya kikaonekane machoni kwa watu.
I say.
Yani mtu anakupa huku anakuombea.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana hata wao pia wao wanajivunia sana mimi. Na nikiandaa kitu chochote huwa napata sana support.
Yes. Unavyoona upepo, nilivyoona upepo, wewe unaweza ukafanya show ama wewe ndio unijibu. Unaweza ukaandaa show ya uwanjani mwenyewe na ukavuta watu kwa unavyoona.
Naandaa kabisa. Naandaa kabisa. Kwa sababu kuna kipindi nakumbuka, ni mwaka jana kwenye Wasafi Festival.
Yeah.
Mimi nilikuwa ni moja pia kati ya wasanii ambao nimechaguliwa kwa kule Iringa. Nakumbuka nilipanda kuimba. Nilipopanda kuimba nikashuka, wakati wanataka kunishusha mashabiki wakagoma, hawezi kushuka wewe stage. Sio unaelewa? Lakini kwa sababu nilifuata protocol, nikashuka, nikaa nimekaa kule nyuma na kina Ray Vanny. Ray Vanny akasema, da wewe jamaa wewe, huku umewapa nini hawa watu? Nikamwambia brother, wewe Dar es Salaam unanisumbua huku, sio mbaya, niachie mimi ni nafasi yangu wewe.
Huku sisi ni wafalme.
Kwa hiyo tukawa tunabishana bishana pale, wakasema hapana, panda tena. Yaani unajua nilikuwa siimbi, nilikuwa tu na yani naanzisha tu nyimbo labda ajalishi umefanya nini, kama hiki mfukoni nafanya hivi.
Wanaimba wenyewe.
Yaani uwanja wote unaimba.
Wanaimba wote.
Nilivyoshuka Babutale aliniambia wewe ni nani? Yaani
Who are you?
yani kwa nini itokee hivi?
Wewe mtu gani? Mbona sijawahi kukusikia na unaamsha hivi?
Kwa nini itokee hivi? Lakini baadaye akanifuatilia akasema, hii kumbe YouTube channel yako ni kubwa hivi, unafuatiliwa na watu hivi, basi kuna kila haja ya wewe kujiongeza sasa, kwa sababu huku umeshafanya vizuri.
Yeah.
Njoo pambana mjini, kule kuna changamoto nyingine, utakutana na watu ambao wafahamu, utaongeza undugu na watu wengine, lakini pia hata connections zitakuwa.
Yeah.
Kwa hiyo nikatoka kuanza kuja mjini.
Okay.
Yes.
Naamini umeshawashangaza wasanii wengi sana, sio tu Babutale, Ray Vanny na wengine.
Kweli.
Kila msanii nadhani akija labda kwenye show ambayo wewe upo pia, baadaye mkishuka lazima atakuongelesha mawili matatu.
Sahihi kabisa. Ya kweli.
Unakumbuka kama nani mwingine ambaye ameshakuambia kitu?
Blaza Alikiba. Alikiba alijisnap akaposti kabisa.
Ali.
Na alivyoposti kwanza mi Kili mwanangu sana.
Yeah, Kili.
Yes, Kili mwanangu sana. Akasema da mwanangu unajua brother anasikiza sana nyimbo zako. Akasema ah mwanangu wewe unanipanga tu kusudi mimi nijione kama mimi ninachokifanya kinaenda viral.
Okay.
Akasema serious. Basi mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi ni mmoja kati ya wasanii ambao sijafika mbali, lakini Show za Msumbiji nafanyaga, Malawi nafanyaga.
Ah.
Yes. Kwa hiyo ikafika time nimeenda Msumbiji kufanya show.
Yeah.
Wakati narudi nakuta naingia Instagram yangu ina mention zaidi ya 6,000 sijui.
Yeah.
Sasa hichi kitu nini kwangu, mbona kama kimekuwa sio cha kawaida.
Uh-huh.
Kuangalia ndo nakuta Brother Alikiba ameniposti, ameweka Insta story, ameposti, anaimba nyimbo yangu.
Ipi hiyo?
Nyimbo yangu fulani inaitwa Kwa Nini?
Eh.
Nilifanya kwa Maximizer.
Uh-huh.
Kwanza nikamtafuta Kili, nilipomtafuta Kili nikamtafuta, akanipa brother namba ya Brother Alikiba, nikamtafuta akaniambia mdogo wangu, wewe ni talented sana. Yaani na kitu ambacho naweza kukwambia, usikae huko uliko, njoo mjini pambana. Mwenyezi Mungu hajawahi kubana riziki ya mtu yeyote.
Mm. Yeah.
Kikubwa unajua unachokifanya, basi njoo mjini pambana. Kwa hiyo nikajaga mjini kupambana. Na hata hivyo pia hata brother hakuniacha hivi hivi.
Mm.
Akaniambia muda nini nikiwa free nitafanya kazi na wewe for free, sitataka hata mia yako. Na hata alivyokuja kule kwenye ile nini, kwenye ile tour yake ambao anaifanyaga show zake zile, alikuja redioni akasema mimi ni moja kati ya mashabiki wa B2K wakubwa sana.
Ah. Mm.
Kwa hiyo nahitaji kufanya kitu na B2K.
Okay.
Yes.
I see.
Na muziki mzuri pia ninaujua. Kwa hivyo imekuwa kama ni chance ambayo nimeonyesha nimejiexpress katika nyimbo ya nani ya B2K. Ni msanii mzuri, anaimba vizuri sana.
Okay.
Mimi binafsi namkubali.
Okay.
That's why nikavutiwa nikaanza kuimba. Mimi huwa napenda kuwa na vibe zangu nikiwa katika gari.
Okay.
Umeona nikisema bwana acha ni play nyimbo hapa, eh? Nikatafuta katika playlist zangu nikakuta nyimbo ya B2K. Huwezi kuamini ni download mimi mwenyewe. Umeona kama
Mimi nataka nijue sasa, kwa sababu ulikutana na ile ngoma pale kwenye mtandao, ukapata nafasi ya kuimba, hujafikiria labda kama mshikaji akidondoka apate nafasi ya kuperform kwenye jukwaa la Unforgettable Tour bwana B2K pale adondoke, inakuwaje hii?
Naomba hata mnisaidie wananchi. Niteni.
Tumuite. Haina noma.
Kwa hiyo ukishuka kwa mfano Makambako si ndio nyumbani kabisa.
Yes, ndo nyumbani.
Ukiwa unapita street hivi watu reaction ikoje?
Yaani unatakiwa wewe unasalimia kila mtu, la sivyo atakwambia unadharau, unadharau, unadharau.
Ah, yeah, maana mtu wao.
Mtu wao. Kwa hiyo mimi kiukweli nyumbani mimi naishi kwa love sana na watu.
Eh.
Na kwa sababu wao ndo wamenisupport. Yaani kitu ambacho huwa nakifanya kama ninakuwa na fasta siwezi kushuka sehemu yoyote, nitapita tu na gari. Lakini kama najua leo tu niko home, naweza nikapita nikawasalimia wanangu.
Eh.
So ndo wale wanisupport.
Yeah.
Yes, lakini ndo wao pia hata nikiandaa show wanakuja kunisupport.
Okay.
Yes.
Okay. Niliambiwa pia kwamba una wasanii na wewe kule au ikoje au studio au nini unacho?
Mimi na studio inaitwa Starbeat Record. Ndo ambayo hata imefanya hiyo nyimbo ya Tunaendana, ni studio yangu pia.
Okay. Ah. Okay.
Mimi kule pia watu wananisikiliza sana. Kwa hiyo unakuta watu wanakuja wengi, yes, wanakuja watu wengi, bwana tunaomba, yes, tunaomba utusaidie, tunaomba ufanye nini.
Mm. Yaani una influence, una ushawishi wewe. Eh.
Naambia mimi mwenyewe bado nahitaji msaada.
Yeah, kweli.
Lakini kwa hichi kidogo nilicho nacho na kuruhusu fanya kazi, we nenda tu kaseme niko chini ya Starbeat Record.
Mm.
Kwa hiyo wakienda watu wanafanya kazi zinapokelewa vizuri mtaani na wao wanapata riziki.
Ah.
Kwa hiyo hivyo, lakini seriously kabisa Starbeat Rebel sasa hivi ina msanii mmoja ambaye anaitwa Shalma.
Okay.
Yes.
Okay. Sawa. Ray Vanny ukamsurprise akakuuliza, wewe jamaa vipi? Mbona kama unatisha sana? Na sasa hivi ana lebo yake Next Level.
Yeah.
Na vile vile Ali yeye tayari ana lebo muda mrefu sana, Kings Records.
Ndio.
Wote wanakukubali. Ikitokea mmoja kati ya hao akasema B2K mimi nataka tufanye kazi, uwe chini ya lebo yangu, utakubali?
Mimi nakubali, yani siwezi kukataa kwa sababu naamini kuna baadhi ya vitu nikivipata kwa muda mwafaka siwezi kuwa B2K mimi.
Yeah. Mm.
Yaani lazima nitakuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo nitaangalia mkataba upoje, nitasaini kama mkataba nitalizika nao.
Mm-hmm.
Yes.
Okay. Unadhani ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka sasa hivi usifahamike kwa ukubwa sana kama ulio katika mikoa ya kusini, katika mikoa mingine au tuseme Dar es Salaam?
Nafikiri kwanza, unajua kila mtu ana moyo wake.
Eh. Yeah.
Mimi Dar es Salaam sio kwamba nilikuwa sijaje kuhangaika.
Yeah.
Yaani mimi ni mtu ambaye nimeanza kuja Dar es Salaam kuhangaika toka mwaka 2017.
Oh, okay.
Yaani nafanya magoma yangu nakuja huku nahangaika ndo vile sasa, lakini unakuta unaenda mtu akusikilizi, mtu akusupport kile unachokifanya.
Unapambana. Yeah. Ah.
Kwa hiyo ile ni moja kati ya hali ambayo watu wengi huwa wanakata tamaa, lakini mimi sijakata tamaa. Mimi siwezi kuwataja. Mimi naweza nikasema Dar es Salaam kuna mapresenter wengi sana ambao nimewaomba kunisupport wamenijibu vibaya.
Oh.
Wengi sana. Siwezi kuwataja, lakini ni katika harakati ya kuaso.
Pole sana mzee. Yeah, sure.
Kwa sababu ukipost kitu unaona mashabiki wana comment, "Wewe jamaa unafeli nini?
Mm. Yeah.
Mbona kuna watu wapo pale juu wameshika nafasi zako?
Mbona unafanya muziki mzuri? Kwa nini wewe nyimbo zako haziendi hivi na hivi?
Mhm.
Yaani unasoma lakini moyoni unaumia, unasema da.
Yeah, sure.
Yaani hawajui jinsi ambavyo mimi nahangaika. Lakini bro, hakuna media mimi ambayo sijawahi kwenda Dar es Salaam.
Mm. Ah.
Yes. Lakini nashukuru Mungu sasa hivi wameanza wanapiga, wananisupport, nashukuru.
Mhm. I think kwa sababu wengi hawajajua story yako na uwezo wako pia.
Yes, kweli.
Niliona uliwahi kwenda Wasafi, lakini ulienda kufanya nini pale?
Yes. Mimi Wasafi ni moja kati ya familia yangu na sio toka leo tu.
Ah, nadhani au ilikuwa baada ya ile Wasafi Festival.
Ilikuwa baada ya ile Wasafi Festival.
Kwa hiyo washakujua nani yako.
Yes. Nje na hivyo mimi Wasafi nishawahi kufanya kazi na Raiza. Yes, nilirekodigi nyimbo na Raiza.
Ah. Okay.
Inaitwa Wewe. Iko YouTube pia, ina kama 800,000 hivi viewers, ndio inaenda kwenye milioni.
Mm. Okay.
Nilirekodigi nyimbo, nilivyorekodi nyimbo.
Mm.
Kwanza wakati naingia nakumbuka niliwakutaga baadhi ya watu pale wanakupokea alafu wanakuuliza wewe nani, unatokea wapi?
Mm.
Wengine wanakujibu vibaya, wengine wanakupokea hivyo hivyo kawaida katika maisha ya hustling, sijui umenielewa.
Yaani nadhani moyoni kwa nasema yani nyie mrogwe mnikute anga zangu huko tutaheshimiana, ehe, lakini unaona kuwa mpole.
Ndio, unakuwa kwa sababu kuna kitu unafuata.
Yeah. Sure.
Yes, kwa hiyo nashukuru Mungu, Liza mimi alinipokea vizuri sana. Nilifanya na hata nilivyofanya kazi akasema B2K mimi hii kazi sikupi, naomba brother isikie kwanza kwa sababu yes.
Mm. Nani sasa? Diamond. Yeah.
Nashukuru Mungu kweli, nilikuwa sina kwa kukaa.
Mm.
Brother Liza alikuwa ananisave sana.
Ah.
Nilikuwa mgeni sana kipindi kile, lakini alinisave, niliishi Dar es Salaam mpaka bro alivyokuja kupata time akasikiza akasema, "Ih, mbona hii kazi ni kali sana.
Mm.
Mipango yako ikoje?" Akanambia fanya video kali. Nikaenda kupambana, nikafanya kweli video kali nikaachia. Kiukweli mimi nilianza kupata interviews kubwa na baadhi ya media kubwa kuanza kunisupport.
Mm.
Kwa sababu yani naenda sehemu akinigomea na bro basi anapiga simu, bwana Douglas msupportini.
Nani anapiga?
Nani brother Liza.
Okay.
Anamwambia bro, anamwambia bwana Liza mpigie simu mtu fulani. Queen Darin na Ray Vanny pia nao walikuwa nyuma yangu.
Mm. Eh.
Kwa hiyo nikaenda sehemu kama nikifanya pia bwana Ray Vanny nimeenda sehemu fulani nimefeli, naomba ni support.
Okay.
Ananisupport.
Mm.
Yes.
Okay. Clouds ushafanya interview?
Clouds nyimbo tu zinapigwa lakini sijawahi kufanya interview kabisa.
Oh, okay. I think watafanya bila shaka. East Africa?
East Africa nimewahi Planet Bongo.
Umewahi?
Yes.
Okay. Magic?
Magic, yes, Magic nimewahi pia.
Mm. Oh, Radio 1, Capital zile za IPP?
Zile si Capital na Radio 1 sijafanya.
Hujafanya bado?
Yes.
Okay. Well, zitakuja hizo mzee, kwa sababu haukwepeki wewe.
Tashukuru. Tashukuru sana.
Unaona?
Nashukuru.
Yes. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye ukipigika unasema niende wapi? Niende wilaya gani? Ruvuma huko.
Yes, nikafanya chap kwa haraka, naenda nafanya kazi.
Faster tu yani.
Yaani kama tu nimebaki na mtaji wa kuandalia show. Mimi huwa sisubiri mpaka mtu anipigie simu. Nikibaki tu na mtaji najua hapa naweza kukodi ukumbi nikafanya matangazo na nauli mimi kwa kufikia kwa kula fresh. Basi naenda nafanya kitu, basi napata hela. Mwenyezi Mungu anajalia, niseme Mungu.
Okay.
Napata hela nikirudi ndo kama hivi tena na shoot video. Sasa hivi mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Mimi sasa hivi naishi Free Nation.
Mm.
Uongozi wa Free Nation na Brother Nay ndo walinipa sehemu ya kukaa. Naishi Free Nation Sinza kwa Brother Nay wa Mitego, yes.
Free Nation ya Newa Mitego. Okay.
Naishi pale.
Yeah.
Kwa hata nikiwa na kitu yani nashindwa kukifanya, Brother Nay huwa ananisaidia.
Mm. Ah, okay.
Yes.
Na naye alikujuaje?
Brother Nay yeye alikuja kufanya show kule.
Uh-huh.
Kwanza alikujaga 2002 kufanya show. Mimi kipindi hicho ndio nilikuwa naanza Makambako.
Yeah. Wapi? Uh-huh.
Nikamfuataga nikamwambia brother, mimi ni msanii wa huku. Kipindi hicho nilikuwa na nyimbo mbili.
Mm.
Na mimi msanii wa huku naomba unisupport. Akasema kabali CD nipe nyimbo zako nizisikilize.
Mm.
Basi kweli nikampaga, akatembea anazisikiliza karibia njia nzima mpaka anafika. Kwa kuna director yake fulani alikuwa anaitwa Mingo. Ndio alikuwa ananiambia da bwana mpiga picha, yes.
Mingo, mpiga picha mzuri sana. Yeah.
Akaniambia da bwana brother anatembea na kusikiliza noma kabisa. Yaani amekukubali sana. Nikamwambia poa.
Yeah.
Lakini nafikiri ni swala la muda. Yes, akaja baadaye akarudi tena, akaenda kwanza alienda sehemu kufanya show na brother yangu mmoja anaitwa Brother Edo.
Mm. Mm. Okay.
Yes, ameenda kufanya show ya Iringa, yes.
Brother Edo wa Iringa yule. Yeah.
Kufanya Iboni.
Ibon. Mm.
Kaenda kufanya show. Wanaenda wanapiga PA, wanasikia nyimbo zangu zinapigwa noma yani. Sikia nyimbo zangu zinapigwa sana.
Eh.
Basi wakati anarudi ndo akanipigia simu akaniambia bwana uko wapi? Nikamwambia niko Makambako. Akasema tufanye kitu mdogo wangu. Andaa show hapo, nikaandaa show. Yeye Makambako pia alikuwa hapaaminiki sana. Nikamwambia kwa sababu ya watu ambao wanakuandalia, lakini mimi nikikuandalia watu watakuja.
Mm, eh. Yeah.
Kwa sababu mimi si na entertainment tena kwa inaitwa Starbit. Kwa hiyo nilivyoandaa watu walijaa mno.
Oh, okay. Mm.
Akasema mdogo wangu hii noma. Sasa tunatakiwa tufanye kitu, na aliahidi mbele ya watu pale pale, na tayari tumeshafanya, tayari tuna collab na Brother Nay. Kwa hiyo aliahidi sasa, jamani mimi kuanzia leo nitamsupport sana B2K na nampa collab bure, sitataka hata shilingi 10 yake.
Mm-hmm.
Kwa hiyo namshukuru, nimefanya naye collab, ipo ninaweza kuiachia muda wote.
Okay.
Yes.
Na sasa hivi upo Dar es Salaam kwa muda gani?
Sasa hivi nipo moja kwa moja.
Oh, yani sasa ndio umehamia.
Yes.
Na hiyo ni lini kuja moja kwa moja? Ni mwaka jana ama mwaka huu?
Sasa hivi toka mwaka jana nimekuja.
Okay, lakini ile unakuja na kwenda. Ila kwa sasa makazi yako tunaweza kusema umehamishia Dar.
Nakuja nimehamishia Dar es Salaam ndio.
Okay. So far vipi, dalili unaionaje? Unaona mbele kuzuri?
Sasa hivi brother, nashukuru Mwenyezi Mungu, nikipita sehemu hata pale Sinza nikitoka naombwa picha.
Ah, okay.
Nikienda Kariakoo basi picha zinakuwa nyingi.
Yeah.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kiukweli.
Okay.
Nyimbo pia nasikia zinalia mitandao, zinalia mitaani, redio pia za Dar zinalia nyimbo sana. Kwa hiyo nashukuru Mungu, naona step unaiona, lakini still nahitaji support kubwa.
Yeah, kabisa, kwa sababu kwa influence ambayo unayo huko kusini, una kila sababu ya kuwa na hiyo pia nchi nzima.
Ndio.
Ukienda Dodoma nasema tayari, ukienda labda kanda ya ziwa kule vile vile.
Yaani Dodoma hatari kabisa. Kanda ya Ziwa nako safi kabisa. Yaani mimi nimebakiza Dar es Salaam tu.
Oh, okay. Hapa ndo pagumu hapa, pana nini hapa?
Yaani mimi Dar es Salaam tu ndo nambakiza kwa sababu
Au tuvunje nazi mzee.
tuongee vizuri na bibi.
Hakuna mtu ambaye amewahi kuambia hiyo michongo.
Stories ziko nyingi sana.
Okay.
Mtu anakuambia, B2K hivi kwa nini? Au anakuloga mwanangu. Mimi na bibi yangu yuko sehemu fulani au nikupeleke. Mambo yakae sawa. Lakini kuna muda unaweza kupambana, muda wako tu unakuwa hujafika.
Yeah, kweli.
Kwa sababu mimi kama ni simu za show kuita, zinaita mimi mikoa yote Tanzania. Kasoro tu Dar es Salaam. Yaani Dar es Salaam sana sana labda mialiko ile ya party party, wasanii wenzangu labda wanafanya party ndo wananialika.
Okay.
Yes.
Yaani wewe kimsingi ulipofikia na michongo inayokuja ni mingi sana kuliko hata wasanii wengi wakubwa waliopo hapa town.
Ndio.
Yaani kabisa yani.
Sahihi.
Kwa mfano labda nikuulize, kwa mwezi simu zinaweza zikaita za show hata ngapi?
Sahihi. Ndio. Hata kwa siku hata yani mpaka sasa hivi nishapokea karibia 4 simu za show.
Kwa siku leo. Ah.
Yes.
Kwa hiyo siku haipiti mzee.
Mimi siku haipiti. Yaani kila siku simu za show lazima ziite. Sema ndo zinaita zile sasa ambazo yani yes na bargain kwamba yani unaona kabisa sio mbaya, japo mimi nataka kuitafuta level fulani.
Una bargain, ingine hajafikia.
Yani nataka nifanye kitu watu waone kwamba kweli huyu anafanya muziki.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo kila kitu ni wewe.
Kila kitu ni mimi bro.
Manager ndio wewe mwenyewe.
Mimi yani sina mtu ambaye yuko nyuma yangu ambaye anaweka hela, ananisupport, anafanya hivi, hapana. Sasa hivi ndo labda nikiachia project naenda kwa Brother Kandolo, manager Isa, manager Mozi, wale wa Free Nation.
Oh yeah.
Na dogo zangu pia ambao mimi huwa na treat kule, ambao wana play part kama manager Ramsey na Flavo kwa kule kusini, kwamba yani najitengenezea brand.
Yeah. Yeah.
Sio kila mtu anaweza kanipigia simu moja kwa moja, bana nataka kitu fulani, nataka kitu fulani.
Ah, okay, kweli, kweli, kweli.
Yes, lazima wewe una watu ambao wako nyuma yako kubeba lawama, kwa sababu kuna mtu anaweza kukupigia simu tu kwa sababu anakumudu, bwana njoo fanya show sehemu fulani, bana labda nina kazi sana, Douglas analinga huyu. Kwa hiyo akijibiwa na manager, bwana huyu msanii wetu sasa hivi tayari ana kazi, hawezi kusema bwana manager akasema ana kazi, lakini nikimjibu mimi ile itakuwa sio vizuri. Kwa sasa hivi nashukuru niko hapa, nikitaka kitu labda kuna kitu kazi nataka kuachia, nakaa chini na kina manager Kandolo, tuna draw, tunaona tunaiachia vipi nyimbo, tunaipush hivyo hivyo.
Yeah. Okay.
Yes.
So umeshawahi kutoa kitu labda kama album au mixtape ama no, I mean EP?
EP, yes.
Yeah.
Nimewahi kutoa album, nimewahi kutoa extended play.
Aha.
Nimewahi kutoa album inaitwa Changamoto.
Okay.
Niliachia mwaka jana mwezi wa kwanza, birthday, kwenye birthday yangu. Mimi nimezaliwa mwaka mpya.
Ah, tarehe 1.
Niliachia. Yes, ilikuwa ina nyimbo 10. Nashukuru Mungu kwa mimi nilizindua kule. Watu walikuja walijaa, walinisupport sana. Kwa sababu mimi hata studio nilionayo nilipata kupitia kuzindua kazi zangu mwenyewe.
Okay.
Bwana mimi nafanya uzinduzi, nataka nipate studio ya kufanyia kazi zangu mwenyewe.
Ah.
Kwa watu wananisupport, nikapata hela nikafungua studio.
Okay.
Yes.
Aha, na EP yenyewe inaitwaje?
Na EP inaitwa Siogopi.
Inaitwa lini?
Ilitoka mwezi wa 6 mwaka jana pia.
Okay.
Yes.
Na sasa hivi bila shaka una rekodi sana.
Yeah, sasa hivi na rekodi sana. Na rekodi sana, lakini pia sasa hivi nina nyimbo mpya inaitwa Upendo Naongeza. Ndio hiyo ambayo sasa niko nayo naipambania na video, yes, inaenda rack sasa hivi na mwezi.
Aha. Ina video? Oh. Okay.
Yes, kwa hiyo niko naipambania. Audio nimefanyia Starbit Record, video nimefanya kwa Director Eddie. Yes, kwa ndo niko naipush hiyo, naipambania. Sehemu zingine nashukuru TV zingine zinapiga, TV zingine bado hazijaanza kupiga, lakini bado naendelea kuwaomba.
Okay, so nakuwekea link ya nyimbo hiyo mpya, lakini pia nyimbo yake za nyuma, lakini kuna hiyo moja ambayo ndo ilimtoa zaidi.
Yes, tunaendana.
Tunaendana nawe nyimbo, yani ukisikia tu hivi kama ulikuwa unamchukulia poa, unampa salute na utasubscribe kwenye channel yake, au sio?
Ndio. Yes, kwa.
Si mchezo.
Kwa hiyo ningependa utupe flavor kidogo, hasa hasa tunaendana nawe na pengine na mpya au yoyote unayoipenda.
Na hiyo mpya. Sawa, labda nifanye zote. Kwa sababu ukipata nafasi unataka kuona itumie.
Yeah, zote, yes. Tupe zote, muda tunao.
Yes. Haijalishi unafanya nini, unakosa gani na umeshindaje nyumbani, hivi we uhali gani, unafanya nini na umekosa nini nyumba, mwenzio roho inaumaje, kuishi kwa picha na chati nikwambie, niambiwa mambo nayofanya, ila sijui jibu gani niamue, eti tunaendana mimi na nyinyi, oh. Eh bana, hiyo inaitwa Tunaendana, mimi naitwa Starbit Boy. Lakini pia na introduce track mpya inaitwa Upendo Naongeza. Mafundi wengi hawajengi, mimi niko peke yangu ndo maana nakulala. Hauna mambo mengi mama, we peke yako ndo unanipaga furaha. Ayani hata usemewe ubaya, upendo naongeza. Wendo ubalangu, siri yako naijua mie, atena kila kitu changu, roho zote unanipa mie. Oh baby, kwako nimesha surrender. Oh baby, kila siku ndakupenda. Oh baby, tukikutana kwa kitanda mbona I love you, I love you. Hiyo inaitwa Upendo Naongeza.
Track mpya yake B2K inaitwa Upendo Naongeza. Itaiweka kwenye link kwenye description hapa, tafadhali nenda katazame video yake and subscribe uweze kumfahamu vizuri kabisa, the next big thing hapa nchini Tanzania. Kule kusini historia yake ushasikia kule, yani amekwisha take over. Sasa hivi ni kukamilisha sasa na pengine kuvuka boda pia Kenya na kwingine, then mambo yote yanafuata.
Yes, kweli. Na kwingine. Kwa so simu za Mombasa zinaita za kazi.
Za Mombasa, oh okay, na kwenyewe zinaita kumbe, lakini hujawahi kwenda.
Yes. Yes, zinaita, yes. Sijawahi kwenda kabisa.
Aha, sawa sawa, I see.
Ndio.
So unapatikana vipi Instagram?
Instagram natumia B2K mnyama 25. Ni follow, huo unaona vitu vyangu, lakini pia unaweza kaenda YouTube ukaandika B2K, ukasearch hata B2K Tunaendana, labda B2K Upendo Naongeza, ikija usahau kusubscribe, kutana na notification, utaona shows, interviews, nyimbo zangu zote.
Yeah.
Yaani utaona feedback yangu yote kutoka nimeanza mpaka sasa hivi nilipofika. Naomba sana support yenu wa Tanzania.
Fanya hivyo, support kipaji hiki amazing kabisa B2K, au sio? So namba za Boomplay bado ziko vizuri eh?
Ya, ziko vizuri sasa hivi zinaenda 800,000.
Ah, imagine.
Yes, ziko vizuri sana.
Sawa sawa.
Yes.
Big up sana B2K, kila laheri na kuona mbali sana. Kila mtu ambaye akisikia story, mtu wa media yote akisikia story yako hawezi kuchukulia poa tena.
Shukrani mno.
Ni kwamba tu wengine labda hawajakusikia, hawajui.
Shukrani sana. Kweli.
Kama mimi nilikuwa sifahamu kabisa, lakini niliposikia ile story nikasikiza ngoma zao akasema huyu jamaa hatari.
Ndio. Kweli mi. Ndio. Kweli mi na brother wangu mmoja anaitwa Brown Brown. Wao wanawakilisha Wadimi Entertainment.
Yeah.
Wakati nimetoka kwenye show nimepita pale. Akaniambia bwana, nakuomba ukitoka ukifika tu Dar es Salaam kamtafute Brother Sky. Yaani nakuomba sana kwa sababu alishatuahidi wana Makambako.
Okay.
Kwa hiyo ile imeingia kwenye deni la wana Makambako.
Ah, oh, so naisubiri.
Kwa hiyo sisi tunamdai.
Okay.
Kwa hiyo hakikisha unaenda. Yaani usitufalishe wewe.
Yeah. Kwa sababu niliahidi studio.
Yeye alishaahidi. Kwa hiyo nafikiri nitakuwa nimetimiza moja kitu ambacho yeye pia aliniambia bwana nakuomba.
Au sio?
Yeah.
Shout out sana kwa wana Makambako na wengine wote ambao wamempa support kijana wenu kuchanga 500. Wengine sio kwa wanatoa hata jero.
Watu walikuwa wanatoa mpaka yani 1000, 500, 200 mpaka 200,000, 300,000 watu wanatoa, yes.
Ehe. Yeah. Sawa sawa. Sawa sawa. So shout out sana kwenu, na pengine sehemu zingine pia ziige mfano wa Makambako, sio? So kuna wasanii wengi sana katika maeneo mbalimbali mikoani huko wana struggle na hawana support, lakini wakipata hii support, huyu anatoa 10,000, huyu anatoa 5,000, elfu ngapi, mnamsupport yeye, talent kweli kweli za kusupport itasaidia sana, sababu moja kati ya changamoto kubwa ambayo inawakumba wasanii wachanga ni mtaji wa kufanya video, kurekodi ngoma na nini.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Ya kweli. Ni mtaji, ya kweli. Yes, kweli. Kwa sababu unakuta kuna muda kwa mfano kama mimi najifunza kitu.
Yeah man.
Mimi unajua mwanzo nilikuwa nafanya kazi simple simple tu, kwamba nafanya, lakini sasa hivi najikuta natakiwa nipate audio yenye quality kali.
Kweli.
Nipate video yenye quality kali.
Yeah.
Yaani kila kitu sasa, audio yenye quality kali ukienda kwa Moko anakuambia 500,000. Video nzuri Milioni 2 fulani kuendelea.
Yeah.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo ni muziki kwanza ni biashara na ni hela pia.
Sure. Yeah.
Kwa hiyo bila mtaji huwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo mimi naomba watu wote, yani ukimkuta mtu nje huko anahangaika anasema ana kipaji, sio mtu wa kumdharau. Kwa sababu mimi pia katika hustling zangu, mimi bro nilikuwa nafanya biashara ya nyanya.
Kweli, kweli.
Nilikuwa napanga nyanya nauza mtaani, napanga kwenye nagonga maboksi hadi yanayoleta nyanya huko Dar es Salaam.
Ah. Sokoni.
Mtu anaweza kafika akasema, ah, msanii gani mjinga mjinga, msanii unagonga box. Msanii unapanga nyanya. Ilikuwa inaniuma.
Ah, yani wakati huo tayari una ngoma zinalia.
Ngoma zimeanza zinalia mbili tatu.
Lakini unauza nyanya.
Lakini bado napambana kwa sababu nikifikiria naona bila kufanya hii kazi siwezi nikaenda kufanya video kali, siwezi nikafanya audio kali nyingine.
Yeah.
Kwa sababu nikitoa kazi ninavyofanya vizuri ndio napata naongeza deni kwa wananchi.
Sure.
Watu wanaendelea kuniamini. Kwa kuna watu walikuwa wananikejeli, ah, msanii gani wewe? Msanii unapanga nyanya. Msanii gani wewe unatembea ya mguu? Lakini kumbe hakuna mtu anaanza tu, yani anaanza hivyo anaanza moja kwa moja ano.
Yeah.
Watu sawa wana bahati zao, lakini sio kirahisi hivyo.
Kweli kweli.
Yes.
Okay. Interesting sana. Mimi kwa kweli story yako imeni inspire. Najua ita inspire watu wengine pia. And na kutabiria makubwa sana kwa mara nyingine nasema hivyo.
Shukrani. Nashukuru sana mkuu, nashukuru.
Pamoja sana B2K na wewe pia ambaye umefuatilia interview hii. Ombi moja tu, support talent hii. Nimekuwekea nyimbo zake kwenye description ya video hii, tafadhali nenda kafanya hivyo. And najua utaniambia kwamba nilichokuambia ni sahihi kabisa. Sasa mimi mwenyewe alinishangaza. So wewe vile vile na mimi itakuwa hivyo hivyo. Frederick Bundala Skywalker, hadi next time, kwaheri.